Napenda kuwatangazia wananchi wote wa Liwale kwa tarehe 25 siku ya Jumamosi tunatarajia kuupokea mwenge wetu wa uhuru ambao tutaupokea ukitokea wilaya ya Kilwa katika eneo la Kimambi, na tutaukimbiza kupitia barabara hiyo ya Kimambi mpaka Liwale. Mwenge wetu wa uhuru mwaka huu utazindua miradi yenye thamani zaidi ya bilioni 1 katika wilaya yetu. Na tutaanza ukaguzi katika mradi wetu wa vijana Mungurumo, na baada ya kutoka Mungurumo tutaenda kwenye mradi wa pili wa barabara ya lami Nangano, na tukitoka kwenye mradi wa barabara ya lami ya Nangano tutakuja kwenye mradi wa stendi mpya, mabanda ya stendi, ambao mradi ulipitiwa na Mwenge mwaka jana, lakini wanapitia kwa ajili ya kuangalia maendeleo yake. Na tukitoka kwenye mradi huo tutaenda kwenye mradi wa kituo cha mafuta cha Orinoco kwa ajili ya kuzindua. Na baada ya kituo cha mafuta cha Orinoco kilichoko Likongowele tutaenda kwenye mradi wa shule ya msingi Mbonde, shule ambayo ni mpya ambayo Mheshimiwa Rais alitoa milioni 331. Tukitoka kwenye shule ya msingi Mbonde tutaenda kwenye zahanati ya kijiji cha Nanjegeja, na hapo pia tutazindua. Na baada ya kutoka kwenye mradi wa zahanati ya Nanjegeja tutaelekea barabara ya Nachingwea, tutaenda hadi kwenye mradi wa maji wa Nangano. Baada ya mradi wa Nangano kuzinduliwa, tutaondoka kwenda kwenye mkesha Kibutuka. Kwa hiyo napenda kuwatangazia wananchi wa maeneo yote ambayo nimewataja waweze kushiriki kwa wingi, na pia wananchi wa Kibutuka wajitokeze kwa wingi katika mkesha ambao tutakesha, kutakuwa na burudani mbalimbali mpaka asubuhi. Na kauli mbiu ya Mwenge mwaka huu ni tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu.